Wabaki katika vituo vyao, waendelee na utekelezaji wa miradi. Na nimesema wazi kwamba swala la semina ambazo zinawatoa huko ambapo wanashindwa wakati mwingine kuhakikisha kwamba wanasimamia shughuli zao, na nikatoa maelekezo kwamba sasa wote wabaki katika maeneo yao wasimamie miradi ambayo tumewapelekea fedha katika eneo hilo. Sasa hapa kumejitokeza bado tabia ile inaendelea. Kuna baadhi vibali vingi vinakuja, watu wakiomba vibali kwa ajili ya kwenda kuhudhuria mafunzo ya aina mbalimbali. Na sasa naomba nitoe maelekezo ya mwisho. Kwa sasa ni marufuku watu kutoka maeneo yao, na hasa tukiangalia kipindi hichi kuna wananchi wengine mafuriko yametokea katika mikoa na wilaya, kuna mambo mbalimbali ya kushughulikia, alafu unamuona kiongozi anatoka katika eneo lake anaenda maeneo mengine tofauti na maelekezo yetu ya ofisi. Na hili namuelekeza katibu mkuu wangu Injinia Nyamuhanga, wale wote ambao atakuwa ametoa kibali naelekeza kuvifuta vibali hivyo vyote kuanzia sasa. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanataka kwenda katika hayo mawasha, makongamano, namuelekeza kufuta vibali hivyo vyote. Na wale wote ambao sengine walikuwa wamesema kwamba washapata kibali, kibali hicho nimekifuta, waendelee kutimiza vizuri wajibu wao. Na hili pia ikiwahusu wale makatibu tawala wa wilaya ambao wengine walikuwa wanataka kwenda katika chuo cha diplomasia kwa ajili ya mafunzo mbalimbali, yote nimezuia.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amemwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Mhandisi Joseph Nyamuhanga kutoruhusu na kufuta vibali vyote vya safari kwa wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi wa halmashauri ambao waliomba kusafiri. Baada ya kupata habari hiyo, mtazamaji wa TBC1, na sasa tuelekee huko mkoani Iringa ambapo tunaambiwa kuwa wanyama aina ya tembo wanaelezwa kusababisha vifo vya watu watatu pamoja na kufanya uharibifu katika baadhi ya mashamba katika kijiji cha Msosa kilichopo wilayani Kilolo mkoani Iringa. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa ndiye mwenye taarifa zaidi.
Yetu tujenge Msosa yetu.
Kijiji cha Msosa kilichopo wilayani Kilolo ni miongoni mwa vijiji vinavyopakana na hifadhi ya taifa ya Udzungwa na hivyo kunufaika na miradi ya ujirani mwema inayofadhiliwa na shirika la hifadhi za taifa nchini. Wananchi wanasema bado wana moyo wa kuhifadhi rasilimali za misitu na wanyamapori, lakini wanaomba kuangaliwa kwa jicho la pekee pale wanapopata madhila ya wanyama wanaowatunza ikiwemo tembo.
Tembo alikuja kula kwangu kama hekari moja. Sijapata majibu ya aina yoyote wala msaada wa aina yoyote. Kwa maana mwaka mzima nimetoka, sikutoka hata na gunia moja mpaka sasa hivi ninavyoniona hivi. Kwa hiyo na watoto nasoma.
Tuseme ni mazao haya yote, yani hilo bonde lote limeliwa na tembo. Watu wameathirika, wamekufa watu watatu.
Watendaji wote.
Kufuatia kilio hicho, mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amemwagiza afisa wa wanyamapori wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo kufanya tathmini ya uharibifu wa mazao ili wananchi walipwe na wasife moyo kuhifadhi rasilimali.
Ambao mazao yao yaliharibiwa na wanyama. Kwa hiyo kama na nyinyi mnalo tatizo hilo, ni kazi ya afisa wanyamapori kuja kufanya kikao, kujua tatizo, wahanga ni kina nani, mazao yao yameharibiwa, wajazishwe fomu ili serikali ipelekewe taarifa, itenge fedha za fidia kwa wananchi husika.
Kamishna mwandamizi wa uhifadhi wa TANAPA kwa ukanda wa Mashariki Historia Ndaga amesema nyumba pacha iliyojengwa imegharimu shilingi milioni 83 ambapo mchango wa wananchi ni milioni 8 na iliyobaki imechangiwa na TANAPA kama shukrani kwa wananchi kushirikiana na serikali katika uhifadhi.
Kuanzia mwaka huu wa fedha TANAPA itachangia 90% na jamii 10%. Imewekwa hivyo ili kusudi miradi inayoendeshwa na kuchangiwa na TANAPA iwe na ubora wa hali ya juu.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Hapi ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika uhifadhi ili kunufaika na mapato yatokanayo na utalii. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Naam, hayo ni ya huko mkoani Iringa. Na sasa tukielekea katika mkoa wa Njombe, tunaambiwa kwamba kesi ikikaa muda mrefu inachelewesha upatikanaji wa haki kwa mtuhumiwa, kesi ikikaa bila kusikilizwa muda mrefu. Tusikilize habari hii kutoka kule mkoani Njombe. Serikali imeshauriwa kuanzisha mahakama kuu mkoani Njombe kutokana na uwepo wa kesi zaidi ya 70 za mauaji ambazo hazijatolewa hukumu mpaka sasa. Hakimu mfawidhi mkoa wa Njombe Hassan Makube ametoa ushauri na kuongeza kuwa uwepo wa mahakama kuu eneo hilo utarahisisha usikilizwaji na utoaji hukumu kwa kesi kwa muda mfupi. Tuungane naye Tatu Abdalla kutoka Njombe.
Ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria pamoja na kusherehekea kuanza kwa mwaka mpya wa kimahakama, ambapo kauli mbiu ni uwekezaji wa biashara, wajibu wa mahakama na wadau kuwekeza mazingira wezeshi ya uwekezaji.
Kufanya sehemu yetu hasa kuhakikisha upelelezi unamalizika kwa wakati na sio kuchukua muda mrefu, maana huathiri biashara na uwekezaji.
Wadau wa sheria ambao ni chama cha mawakili wa kujitegemea TLS mkoa wa Njombe wamesema kesi nyingi zinatokana na migogoro ya mashauri ya ndoa, migogoro ya ardhi na udhalilishaji wa watoto.
Mirathi, ukatili wa aina mbalimbali, utaratibu wa kushughulikia migogoro ya ndoa na talaka, mashauri ya madai, mashauri ya jinai, mashauri ya watoto na hata mashauri yahusuyo migogoro ya ardhi. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa na migogoro mingi katika jamii yetu kutokana na kugusa masuala yahusuyo rasilimali au maadili ya jamii.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka ameshauri viongozi katika mamlaka mbalimbali za kiutendaji kuheshimu muhimili wa mahakama.
Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, wewe mkuu wa mkoa, wewe mkuu wa wilaya, unadhani na wewe unalingana na jaji mkuu. Kwa hiyo hata kumpisha kichwa ofisini kwako, unataka akae sehemu wageni wanakokaa, kwa sababu nadhani wewe unapokea maelekezo tu ya waziri mkuu, makamu wa rais na rais, lakini unasahau kuna mihimili mingine miwili ukiacha muhimili huo. Na muhimili huo wa mahakama, jaji mkuu ndiye anayemwapisha rais anayekuteua wewe.
Pembeni ya mkutano, hakimu mfawidhi mkoa huo Hassan Makube amesema kesi za mauaji zipo nyingi mkoani humo na zinashindwa kusikilizwa kwa sababu ya kukosekana mahakama kuu.
Sasa hizi tuna mahabusu ambao tayari wameshaandaliwa wanasubiri kesi zao kusikilizwa Mahakama Kuu, wa kesi za mauaji zaidi ya 70 wako magereza wanasubiri kusikiliza mashauri yao. Wote hao wanasubiri vikao vya mahakama ili vianze ili wasikilize mashauri yao.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Daktari wa kwanza aliyetoa tahadhari ya kuwepo virusi vya korona katika jimbo la Wuhan nchini China amefariki dunia. Daktari Li Wenliang amefariki kutokana na maambukizi ya korona wakati akiendelea kutoa huduma kwa waathirika wa virusi hivyo. Kamisheni ya afya nchini China imesema watu 636 wamepoteza maisha wakati zaidi ya watu 31,000 wakiwa wameambukizwa virusi vya korona. Wakati huo huo, viongozi wakuu wa nchi za Afrika AU wanakutana mjini Addis Ababa, Ethiopia, kwenye mkutano wao wa kawaida ambapo ajenda ni kufuatia uhusiano wa kibiashara kati ya China na nchi za bara la Afrika. Wachunguzi wanasema uchumi wa Afrika utayumba kutokana na uwepo wa virusi hivyo. Mpaka sasa hakuna aliyegundulika na virusi hivyo barani Afrika. Majeshi ya Marekani nchini Yemen yamesema amemuua kiongozi wa kikundi cha Al-Qaida katika operesheni maalumu iliyofanyika nchini humo. Kiongozi huyo Qasim Al-Raimi ameuawa katika operesheni iliyofanyika katika eneo la rasi ya Uarabuni. Raimi amehusishwa na mfululizo wa mashambulizi dhidi ya nchi za Magharibi katika miaka ya 2000, ambapo katika miaka ya 2015 aliongoza kikundi cha Jihad.
Asante Ana Mwasioke kwa habari hizo za mataifa mbalimbali. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani.